Wakati zoezi la uokoaji likiendelea nchini Uturuki katika maeneo mbalimbali yaliyokumbwa na tetemeko la ardhi kwa takribani wiki moja sasa, kuna video ambayo imewaliza wengi ikimuonesha baba mmoja akilia kwa uchungu huku akishuhudia miili ya familia yake ikitolewa chini ya kifusi. Hii ni baada ya familia yake kuangukiwa na kifusi huku wakilalamikia kuwa kuna watu wamepoteza maisha kwa sababu tu ya kuchelewa kuokolewa.
Further up, we heard a tortured cry from the man on the left. The volunteers had found the body of his 12-year-old daughter, wrapped in a blanket which had laid on her bed. She was carried down the slope by her uncle as he called out her name. Layla, he cried, Layla. Have you checked to see if she's alive or not? Do you know if she's alive? But the girl had passed away.
Öldük, geri dirildik, öldük ama çocuklar içeride. Çocuklarım içeride.
Mustafa spent 2 days in the rubble, and he thinks many residents could have been rescued.
Orada bir sürü yaşayan insan vardı. Seslerini değil ama taşlarını.
Aidha, mama mmoja naye ameonekana akilia kwa uchungu baada ya kushuhudia mwili wa mpendwa wake akiwa tayari amefariki dunia.
Orada kalmış görünür yerde. Altında değil İrfan. Görünüyor. Biz görsek bulurduk onu. Bulurduk İrfan. Allah!
İçeride akrabalarınız mı?
Bana mesaj attı kızım buradan. Ama bir Allah'ın kulu gelip de buradan çıkarmadı. Yeter artık. Neredeyse bu AFAD'la devlet de geldi. Benim kızım 2 günlüğüne geldi buraya.
Njia mbalimbali za uokoaji zinaendelea kutumika kwa hali na mali ili kuokoa majeruhi, ikiwemo ndege maalum ya zimamoto ya Marekani ambayo imewasili hii leo Ijumaa ili kuongeza nguvu, na mpaka sasa idadi ya vifo imeripotiwa kuwa ni zaidi ya 21,000. Naitwa Nambawala. Kwa update zaidi ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Driver. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.